Fulani kwamba biashara ya utumwa ni ishu ambayo tulisikia kule nyuma na wengi wetu labda tumewahi tu kuisoma kupitia kwenye madaftari na vitabu tulivyokuwa shuleni tumesoma, lakini kwamba biashara ya utumwa ni moja ya biashara bado inaendelea huko nchini Libya. Na tunapoongelea biashara ya utumwa, tunaangalia ni kwa namna gani imeweza kugusa hisia za watu, tunaangalia ni kwa namna gani watu wameweza kuzungumza sana kuhusiana na biashara hii ya utumwa. Mmoja ya wasanii kutoka nchini Tanzania ambao wameguswa na swala hili la biashara ya utumwa ambayo inaendelea mpaka sasa hivi nchini Libya ni Kara Jeremiah, ambaye ameposti, kuna kitu ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliandika kitu hiki, alisema kwamba mkoloni anarudi Afrika, kwa hakika pengo la Gaddafi liko wazi kama njia ya kuelekea kuzimu, na moja ya nguvu ya Waafrika ni umoja. Viongozi wa Afrika simameni pamoja, la sivyo hatutaamini macho yetu. Ameposti kitu hiki, anaonekana ni mtu ambaye yupo kwenye machungu na mtu ambaye bado hajaelewa kwamba viongozi au watu wakubwa ambao wanaweza kusimamia au kuzuia suala hili la biashara ya utumwa isiweze kuendelea nchini Libya wako wapi, nguvu yao iko wapi? Lakini ameweza kuguswa sana na kueleza kwamba suala kubwa la Waafrika ni umoja. Kwa hiyo umoja unatakiwa sana, ndicho kitu ambacho amekiongea Kara Jeremiah kupitia ukurasa wake wa Instagram. Shelia Ngowi huyu ni designer, pia ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, na yeye kuna kitu amekiongea hapo. Ameposti akionyesha picha za watu waliofungwa, watu ambao wanaonekana wameteseka sana. Hawa watu ni black, na yeye pia amezungumzia kuhusiana na suala hili. Yeye ameongea kitu hiki kupitia ukurasa wake: "Only because we are black. What does the world leader say? What does the preachers of the gospel say? What does the celebrity and influential people say? What does the business people say? What are you saying? Expose slavery in Libya. Share those who mistreat and kill children of God. God is God of Jesus, and he will punish those who do such evil acts, and he will punish their country as well. We are all created in the image of God. We are all equal in the eyes of God. Black people are God's people too." Anaonyesha ni jinsi gani ameguswa kwa sababu picha ambazo bado zinaendelea kusambaa kupitia social networks ni picha ambazo zinaonyesha ni watu black, ni watu weusi, na ni kitu ambacho amekizungumzia Shelia Ngowi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wewe pia unaguswa vipi na suala hili ambalo bado linaendelea nchini Libya? Lakini apart from Shelia Ngowi ambaye ameposti kutoka nchini Tanzania, T.I. ni msanii kutoka Marekani. Yeye pia ameguswa na ishu hii ya biashara ya utumwa ambayo bado inaendelea nchini Libya. Pia ameposti na yeye kuandika kitu hiki kwenye ukurasa wake wa Instagram. Amesema, "I'm wondering if Gaddafi was such a horrible director, why wasn't this happen when he was in power? One has no choice but no conclude his absence made this possible." Ameeleza na yeye pia kwamba kipindi kile Gaddafi alivyokuwa kwenye madaraka, kuwa na uwezo na nguvu fulani katika madaraka aliyokuwa nayo, kwa nini mambo kama haya hayakutokea? Watu ambao wamezungumzia suala hili ni wengi, sio hawa peke yao, sio hawa tu wasanii ambao nimeweza kunukuu, ila hii ni baadhi tu ya picha ambao unajaribu kukuonyesha kwamba ni kwa namna gani hawa public figures wameweza kuguswa na ishu ya biashara ya utumwa ambao bado inaendelea nchini Libya. Ni kitu ambacho kinaendelea bado na ni kitu ambacho kipo mpaka dakika hii tunavyoongea. Nchi ambazo zina uwezo wa kuingilia, nchi kama Marekani ambayo mara nyingi inapotokea matatizo kama haya zinajikita na kutumia nguvu na uwezo ambao ziko nao kwa ajili ya kuweza kuwakingia kifua na kuwaokoa watu ambao wapo kwenye matatizo kama haya. Ziko wapi? Iko wapi nguvu yao? Wasanii wengi wameweza kuzungumzia swala hili kupitia mitandao yao ya kijamii kama ambavyo nimeweza kukunukuu hapo na umeweza kuona. Ni kitu ambacho kinaumiza sana, ni kitu ambacho kikiangalia kwa jicho la pili, hasa wewe Mwafrika au wewe Mtanzania kama mimi hapa, jiulize kama wewe ungekuwa Libya ingekuwaje? Tutaendelea kujadili na tutaendelea kufafanua kwa undani zaidi ni nini kinaendelea, na endapo kuna chochote ambacho tutatakiwa kukijua basi tutakijua. Kwa habari kama hizi nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kucomment na kulike pia, ili kuweza kupata habari nyingi ambazo zinaendelea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kupitia Ona TV. Mimi